Mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii Mange Kimambi kuna video ambazo ameweza kuchapisha katika mitandao yake ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram, na nikaona ni vyema mtazamaji wangu niweze kushare video hii, na ndipo ambapo nikufahamisha ninachoweza kuandalia leo hii katika video ya leo hii. Kwanza kabisa ningependa uweze kuona umati wa takriban watu 2500 ambao imeweza kudaiwa kutoka katika kambi ya wanajeshi kuhudhuria mikutano ya CCM. Je, ni kipi ambacho kimeweza kujiri? Sote tunafahamu kwamba mbeleni idadi kubwa ya watu walikuwa wako radhi kulipwa ili kuhudhuria mikutano ya CCM, ila hivi sasa hawapo tayari, na hata uongozi mkuu wa serikali ya awamu ya sita kuona ni vyema iwapo itaweza kuchukua viongozi ama wanajeshi kutoka kambini kuhudhuria rali za CCM. Na mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa natumai umeweza kutizama video hiyo, ila mtazamaji wangu, tungependa support yako kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hivyo basi mtazamaji, itakuwa vema kwa wewe hapo kufanya jambo la busara kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote ambao wanazidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vema kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kushuhudia ama kujionea video hizo ambazo umati wa watu umeweza kujitokeza. Mtazamaji wangu, sio umati wa watu tu, bali imeweza kudaiwa na jinsi ambavyo Mange Kimambi amepeperusha ripoti hii ni ya kwamba hao ni wanajeshi ambao wapo katika mafunzo, wameweza kulazimika kuombwa kuvalia nguo za raia ili kuhudhuria rali za CCM. Mtazamaji wangu, mapema mwezi huu tumekuwa tukishuhudia magari yanayozidi kubeba watu kuhudhuria rali za CCM, ila katika rali hizo, baada ya rali kuna ongezeko za ajali, jambo ambalo Watanzania wengi hawapo tayari kuendelea kukubali kupewa fedha ili kuhudhuria rali hizo za CCM. Sasa mfumo mpya ambao umeweza kutumiwa, na mtazamaji wangu utaweza kukufahamisha ni kwa nini ambapo mfumo huu unazidi kutumiwa katika rali za CCM. Kwanza kabisa, sote tunafahamu kwamba idadi kubwa wananchi wa Tanzania hawana imani kabisa na viongozi wakuu wa CCM, ijapokuwa bado wanazidi kuongoza rali, na kwa kuwa wanafahamu hilo, waliweza kuanza kususia kuhudhuria rali za CCM kwa njia moja ama nyingine, kuonyesha jinsi gani ambavyo hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hawataweza kushughulika kupigia kura viongozi wa CCM. Hiyo ndiyo picha halisi ambayo Tanzania waliweza kujaribu kuonyesha umma ama kuonyesha hadharani, ila kwa kuwa CCM waliweza kufahamu hilo na mapema waliweza kuanza kulipa watu kwa ajili ya kuhudhuria rali zao, kuwapa hata usafiri wa bure. Mtazamaji wangu, sababu na ama chanzo kikuu cha viongozi wa CCM kulipa watu kuhudhuria rali zao kwa njia moja ama nyingine ni kujaribu kuandaa kamera kuonyesha umati wa watu katika rali zao ili wajaribu kuaminisha idadi kubwa wananchi wa Tanzania yale ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliyokuwa akizungumza siyo sahihi, ya kwamba CCM wameweza kupoteza umaarufu wao katika taifa la Tanzania, jambo ambalo litaweza kuathiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa wanafahamu ya kwamba iwapo pointi yake Mheshimiwa Tundu Lissu ingeweza kujidhihirisha wakati wa kampeni ama rali hizi za CCM kwa watu kutohudhuria rali zao kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu angeonekana kuwa sahihi, ila watu waliweza kukubali kwa muda mfupi kulipwa pesa ili kuhudhuria rali za CCM, ambapo Kweli viongozi wa CCM kwa njia moja ama nyingine walijaribu kufanikisha Watanzania ya kwamba sisi hapa bado ground ni yetu na bado tunaaminika na bado watu wanazidi kutupenda, jambo ambalo sio kweli. Baada ya watu kujaribu kujiondoa hata baada ya kuombwa kuhudhuria rali na waweze kulipwa, hivi sasa hakuna yoyote yule ambaye angependa kuweza kupewa kiasi kidogo cha fedha kuhudhuria rali. Mwisho wa siku, kipindi ambapo ajali itaweza kutokea katika msafara ama katika gari zilizokuwa zimeweza kuwabeba kuwapeleka katika rali hizo za CCM, utaweza kuacha familia katika kipindi kigumu, huenda ukaweza kupoteza maisha katika ajali hiyo. Vile vile huenda ukaweza kupata majeraha ambayo yataweza kusababisha matibabu ya gharama ya juu, na kutokana na maisha ya gharama ya juu katika taifa la Tanzania chini ya serikali ya awamu ya sita, inaonekana kuwa ni pigo kubwa katika familia yako utakuwa umeweza kutafuta. Hivyo basi, kutokana na watu kufahamu hilo, wameweza kuanza kususia kuhudhuria rali za CCM hata baada ya kuomba kulipwa fedha, na ndipo ambapo bado CCM ingependa kuonyesha jinsi gani ambavyo wako na ufuasi mkubwa. Wameweza kulazimika kuenda kutafuta wanajeshi wanaokuwa katika mafunzo waweze kuwaomba kuhudhuria rali zao. Mtazamaji wangu, amini usiamini, umati wa watu 2500 ni umati mkubwa mno katika rali za siasa. Sasa kweli wataweza kufanya hivyo, ila kipindi na wakati ambapo wanajeshi ambapo huenda kaweza kughairi ama kukataa kuhudhuria rali hizo, ama baada ya Tanzania sasa, kutokana na kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukichapisha. Mtazamaji wangu, kwa mfano leo hii iwapo mwanajeshi mmoja ataonekana zaidi ya mara tatu katika rali za CCM, mtazamaji wangu, iwapo utarejea kwa mara nyingine katika YouTube channel hii na utaweza kuniambia kweli kuna picha ya mwanajeshi huyu kwa mara nyingine ameonekana karibu katika rali zote za CCM. Sasa mtazamaji wangu, wewe niambie, mwanajeshi yupo kunradhi, mtu yupo katika rali ya kwa mfano Dar es Salaam, mwingine yupo huko Mikocheni, mwingine yupo maybe Dodoma, Mbagala. Sasa mtazamaji wangu, wewe hapo utaniambia, je, kiongozi huyu ama mwanajeshi huyu atakuwa anaishi kila mahali ambapo rali hizi zinazidi kwenda? Inaonyesha wazi jinsi ambavyo wanazidi kuombwa kuhudhuria ili kujaza picha na umati, kuonyesha mbele ya watu bado Watanzania wapo na uaminifu, ili kipindi na wakati ambapo hata matokeo ya urais yataweza kuwa na dosari, wataweza kujitetea na kudai kwamba katika rali zetu tuliweza kuwa tukijaza watu, ile hali watu hao hawakuweza kujitokeza katika hiari yao, bali waliweza kujitokeza kutokana na amri iliyoweza kutolewa juu. Mtazamaji wangu, natumai pia bado unazidi kuona maandishi hayo aliyoandika Mange Kimambi katika mitandao yake ya kijamii. Mtazamaji wangu, amini usiamini, haya yote yanafanyika under pressure. Chama cha CCM kipo katika pressure kubwa, uchaguzi mkuu ukiendelea kukaribia, na sote tunafahamu jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu naye anakaribia kupata ushindi dhidi ya kesi ya uhaini, ambapo nitakutengezea video baada ya video hii. Hivyo basi mtazamaji wangu, utakuwa vema kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, like video hii ili tufanikishe azma yetu ya 100,000 subscribers. Na ni vema wewe hapo tuachie maoni yako, na iwapo kuna chochote kile kimeweza kukukera ama hujaweza kukifurahia kuhusiana na video yetu, pia tuachie maoni yako. Bye bye until the next video.